Orengo ange Orengo. Mimi nikilala naongea na Raila direct. Mimi nikilala naotanga tu Raila na ananiambia tu mtu mwenye hataki tu Rigathi Gachagua. Asanteni sana kwa kuniheshimu hivyo, na mimi napenda hivyo sana. Mkiniona hapa ni baba yenu, kwa sababu hii ni spirit ya Raila yenye iliwachwa hapa. So nikiongea hapa mimi sikuangi one time ama two time ama nini. Mimi ile kinajaribu tu kusema ni ile kitu ambaye Raila anataka, sababu mimi nikilala naongea na Raila direct. Spika, mimi mambo yangu situsiki mtu. Mimi nikilala naotanga tu Raila na ananiambia tu mtu mwenye hataki tu Rigathi Gachagua. Au watu wengine bado tunaweza negotiate, lakini Gachagua naye hapana. Ukiota Rigathi Gachagua mbio mpaka Ezekiel Mombasa. Uombe Mungu, umeota kitu mbaya sana Speaker. Mr. Speaker, mimi nikiingia hapa, mimi kwa majina mimi ni Nywele Sauce na mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Speaker, before leo nianze kuongelea mada, mimi nataka kuongelesha Wakenya na watu wa Jacaranda na wanasiasa. Mimi kama Nywele Sauce sina kazi na mimi sitaki kazi, juu hakuna kazi naweza fanya. Hii mdomo yangu najua ni mbaya, hakuna mwenye anaweza kazi, lakini nimepata shida, nimepoteza father in law na mimi sina kazi. Mimi kazi yangu ndio hii, sahii niko site, sahii niko site na nawafanyia kazi. Wewe mwenye unaniwatch hapo ukicheka, wewe mimi ndio, wewe ndio kazi yangu. Kwa hivyo mimi nakuomba kama mjengo yangu, nimepata Gachagua akituma narudisha, nimepata matanga, nimepoteza father in law, naenda kuzika pale Kakamega. Kwa hivyo mimi naomba, na si ati lazima mwanasiasa ndiye anisaidie.
Bukusu watakuchapa. Wewe ni shemeji yangu.
Mimi siombi wanasiasa wanisaidie. Mimi naomba tu members wetu hapa na mafans wangu, nikipata tu watu 10 wenye wananitumia 20,000 20,000 20,000, hiyo matanga imeisha. Na nikipata watu 10 10,000 10,000 10,000, hiyo matanga imeisha. Kwa hivyo mimi naomba ukinipata pale, jana waliuliza namba yangu, namba yangu ni 0701 708235, 0701 708235.
Nyingi.
Msimame na mimi ili niende hiyo matanga, kwa sababu hao watu wakinipata huko nyumbani wanafikirianga Nywele Sauce naongea na Ruto direct.
Jina, sema jina.
Jina ni Kennedy Ochieng. Yes, hiyo ndio jina yangu really. Hii ya Nywele Sauce ni ya kutusi tu Gachagua.
Gachagua.
Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, nikipata narudisha.
Gachagua anatuma.
Narudisha. Gachagua jaribu hata kutuma 10,000 narudisha. Wallahi mbele ya Mungu narudisha.
Sasa Mkikuyu yote asitume.
Kikuyu atume lakini si Gachagua. Speaker, nikiingia kwa mada, nimesikia mambo ya debate ati sahii ma senators wanafanyia magovernors nini? Audit. Hiyo ni mzuri sana. Lakini Speaker, kwa sahii mahali imefika, nimeona Wanga amefanyiwa. Wanga at least mnasema ati amejenga choo expensive, lakini inaonekana. Speaker, mimi nataka tukifika kwa kaunti ya Siaya, senators watolewe nje. Sisi kama watu wa Siaya ndio tupelekwe pale tuulize Orengo pesa yetu atarudishwa, atarudishwa. Ruto rudisha Orengo, mwambie kuna vitu haziendi mzuri, arudishwe tena kwa Senate, alafu tuite si watu wa Siaya tuulize Orengo swali tu chache ya kwamba kwa sababu hicho yenye mnasema ya Homa Bay, sisi hatujaona Siaya. Sisi kitu tunaona tu Siaya, tunaona tu Songa Songa akivaa overall Siaya anafanya advert kwa kampuni yenye iko. Sasa tunataka kuuliza Orengo, tunataka tu kuuliza Orengo ya kwamba Orengo, Songa Songa ndio choo yetu ya Siaya. Hiyo tu, hiyo tu ndio swali yangu. Kidero Jasuba ndio roundabout. Hiyo tu, hiyo tu. Na huyu Yesu lawyer hii ni ambulance ya Siaya. Hizo ndio swali, hizo ndio swali. By the way, mambo ya Orengo anga ni Orengo, vitu tulielewana umefanya na vitu unafanya tulielewana. Orengo, sasa hii pesa yetu unaonga nao watu wa koti kubwa wenye wameua Raila. Sasa hii unaimba huko Moriega Moriega, unasema wewe ndio party leader ya chama inaitwa Sisi ni Sifuna.
ODM.
Orengo ODM ako na certificate. Yeye ni ndugu ya Orengo mgani mwenye alikufa akawacha chama?
Omera tie kwadwa wuoyo bwana, nataka kuongea. Umesha tusi watu.
Ndugu ya Orengo mgani mwenye alikufa akawachia Orengo chama? Oburu ndugu yake alikufa akamwachia chama. Hii mambo ya Waluya tena mmeingiza Nyanza. Ati bibi ya wewe.
Wewe uliongeaga nini bwana? Usiongee mambo ya Waluo bana.
Oya nani?
Huyu jamaa anaongea.
Oya.
Waluya wametokea wapi?
Oya Buda, oya brother.
Hata Raila alikuwa Mluya.
Oya brother. Ni nini mbaya na wewe?
Kwani Raila si ni Mluya?
Ni nini mbaya?
Uganda tena sasa.
Spika, sisi kama Wajaluo, bibi bwana akikufa, ndugu yangu akikufa, mimi ndio narithi bwana bibi yake. Oburu Odinga ni mkubwa kwa Raila. Ako na right ya kurithi mali ya Raila.
Hapana, ridi waridi ida bwana.
Orengo anarithi ya nani? Speaker, usiniambie ninyamaze mtu akiongea hapa.
Order.
Juu Songa Songa ni mtu wa media nani?
Sawa, order. Hakuna, mimi sijaongea bwana.
Okimia mia time cha huo TB huo.
Wewe ndio unanitusi.
Nimekija jina lako hapa.
Umesema nini?
Si wewe ni politician, hutaki uongelewe.
Sawa, unitusi basi.
Enda kuwe pastor.
Hapana.
Si waje niongee. Ndio ya siasa.
Overall.
Si wewe ni politician.
Ananitusi sawa.
Nimesema nini?
Hadi navaa overall.
Si ulionekana Siaya?
Roundabout ni nani? Na wewe pia ulionekana Homa Bay.
Roundabout Kidero.
Homa Bay nilifanya nini?
Hebu rudia roundabout.
Nani hoya, nyamazeni.
Order members.
Umejua Songa Songa lazima tuvurutane naye kwa sababu yeye ndio roundabout yetu ya Siaya. Lazima tuvurutane. Hawa ndio Songa Songa juzi juzi hapa. Akifanya hapa juu kwa kampuni. Alikuwa mwembamba hivi. Tangu tuashikana na Orengo. Roundabout yetu iko kwa hii tumbo. Roundabout yetu yote iko hapa. Ndio kwa maana sitakingi mtu. Mimi nataka tu kusema, by the way, tuelewane tu. Tuelewane tu. Ambulance ya Siaya ndio hii. Ndio hii. Hii ndio ambulance ya Siaya.
Kidero.
Hii ndio ambulance. Hii. Mochari ya Siaya ndio imejengwa peke yake. Lakini hospitali ya Siaya ni Yesu leo yako hapa. Ako hapa nyuma.
Na wewe ndio choo ya Homa Bay.
Yes. Mimi ni choo ya Homa Bay. Yes, na imejengwa. Na imejengwa. Kwa hivyo mimi naomba Ruto, rudisha Orengo kwa Senate. Utuite sisi tuende tuulize Orengo one on one swali zetu kama mimi, kwa sababu mimi najua Siaya. Watu wenye anapelekanga Siaya kutuonyesha maendeleo yenye huwa anafanya Siaya hawajui Siaya. Songa Songa anajua Siaya. Hata Alego Usonga ajui. Songa Songa ajui. Ni mtu wa North Kamkago ward huko. Huko. Ati anakuja kutuvalia overall huku Siaya akisema ati kampuni ya Orengo.
Huyu jamaa bwana, nimetulia.
Nani? Oya, oya, oya nani?
Sasa ametoa nyumbani.
Oya,
Huyu ni wa usiku wa manane.
Ni rafiki yangu sasa, ni rafiki.
huyu ni mwanasiasa.
Mimi ni mwana.
Wewe ni mtu wa kuuza dawa ya meno. Bwana.
Bwana maliza bwana.
Bwana, sibuaje niongee bwana.
Bwana wewe maliza uende bwana. Bwana maliza niende bwana.
Sibuaje niongee bwana.
Maliza maliza.
Mr.
Wapendwa.
Speaker, nani oya, nipe time niongee.
Sawa, nimekupea.
Talent yako si ya kuongea. Talent yako ni kushindana kukula kidheri. Tunaona kichwa yako. Ikigonga hivi mara mbili kidheri imepasuka. Mr. Speaker, nyamaza nani oya oya. Mr. Speaker, nani oya, nani oya. Zuia zuia asikuje. Asikuje, asikuje.
Yeye ni comedian. Churchill kujia mtu wako.
Ah bwana, wewe umesahau mada bwana.
Churchill akujie mtu wake wa comedy.
Asante sana. Nani? Usiku donki so wuoyo.
Ah, huyu anaenda kusumbua watu.
Aya, wacha tu akuje, wacha kuje. Haya.
Wewe nini wewe?
Haya, usiku simama hapa. Simama hapa. Haya, unasema nini?
Nasema Oburu alikuwa amechoka.